Napata dem soon. Mungu anijalie.
Unakaa poa.
Guy, usikii nimesema aje?
Ujarada.
Manze, ningekuwa sasa iko tu ningekuwa naona kwa kwanza.
Kuna masimba man.
Hiyo utajua jina.
Unajuana.
Half-conscious addicts with deep sores and bent backs are becoming a more frequent sight in several countries, especially.
Bas. Ukinitaka nisaidie simu yako.
Jo, mentally ill for real, nikikukanga utanielewa.
Chukua, chukua, chukua.
Utanielewa.
Wanyonge na wanabif, kani mangumi unataka utapewa.
Uko wapi? Mimi sikuoni.
Si lazima nitembe na karatasi kwa kichwa ndo
Unioni?
Wa
ujue mimi ni chizi.
Dada.
Unabongo ufala unakangwa, tunakuwa ma witness, unakuwa victim.
huko.
Ukitumia front kuna kwa shida.
Msante alikuwa anampea love na makiss, mimi nampea ring na
Ama iko poa.
Eh?
lalisi.
Tumia front camera.
Hebu simama wewe.
Anajama juu nime heartbreak, boy I told you I'm mentally ill.
Nehemiah.
Japo kubwa ndo tufiche white, sanse ananiita na misi ski.
Keti.
Kuna time nilikuwa na mamoli lakini sahii ni ma ETC.
Nyuma. Sawa.
Mayutu anataka kuomoka, mimi nataka food, luku naitoka. Hakunanga maneno za mapenzi TV, soka unanipenda wewe ni shoka.
Ni shoka.
Budget yako ya wiki ni yetu ya mwezi niga.
Hatufanani.
Na manzi alisema I love you. Sitaki budako ni bangi, kani shank na kuanga na mbili, moja ni blunt, moja ni sharpen. Wameshindwa kunipigia kelele, ita Citizen ni kame nipate.
Moti.
Bogi nzima naitanga Manchester juu mamano na kwanga United.
Unatumia gani?
United.
Anadai kunisearch IG, Moti, NFG na hyphen.
Na hyphen.
Ujai kunja ngumi, ujai dunga mtu, ujai pigana hadi FIFA. Mresho wako ameslide DM, ati amependa my profile picture. Nikikuja na kuja visimple, design ya Kante ndani ya Mini Cooper.
Sio ni freestyle ndio?
Streets hazijui we ni nani, fact in fact we ni unknown user.
Doba hii ni doba.
As long as bogi iko sawa okay, I don't fuck with the rest. Shh, unadai kutucross, chungu usigeuze one of the dead. Ukihesabu beef tuko nazo, watu kaput wana regret.
Gani fit?
Man wako anakuanga ni bitch, anajiinvolve na ma OPPS.
Eh, ina bamba.
Fertile ezishika ball, huyo manzi na muitanga Ramsdale. Maana ametrain kung fu, mwambie na kam kumnyonga na black belt.
Ni mada.
Kwa ngoma unalia una kidungi, nionyeshe mtu mmoja umekanga.
Hii ni yangu.
Hakuna hata kitu umefanya, ni sura unaficha ndo tuone ni Batman.
Ni Batman.
This season MVP, ambia o maman ni confirm.
Eh, Moti.
Wako watatu watu wa mbuzi gang, na bado mimi ndo goat. Nikiwa juu lazima kuwa chini, nikaa tunacheza kwa
Eti ambia Mbuzi Gang. Bado mimi ndo goat.
Mimi ndio goat.
season. Hiyo mrazi ndamdisconnect, ndamwacha kisearch for signal. Chafuzi bushka na cheap lies, wrong bed, closer ni kifo.
Vurushka.
Nasikia zimenishika, please confirm sufuri ni zero.
Welcome kila top shot.
Hiyo manza amebeba vitu huku nyuma. I guess ni wa Chelsea. Nilidhani ulisema wewe ni hater na FB ume request for friendship.
Ndio mtu yangu hapa ndani.
Kani Blaine anapigwa mavisu, kani Blaine anachona madent.
Hai.
Mpoa kijana nipenda namchorea with
Ni gani?
Kuna kitabu ndogo hapo.
immediate effect.
Ndio hapa.
Bogi ilitry kututisha nizindua ukapi wakatoka kiruki.
Yangu. Hii ni yako hiyo.
Hii si yangu man.
Na kasi alisema ndaround na manza didishi hizo size za Memusi.
Sijai na tabu ndogo.
Huku mamano na kamjona ndoto, wana hizo vako labda upate wet dreams. Presha anataka chiko, nimwambia chore huku
Kama ni ya Rita.
Rita mtokea.
nyanga queens. Why you still watching ngoma ni ya moti.
Introduction to communication, managing and role of communication.
Maisha yetu movie tupate uko Netflix. Manzako na muoni vibaya, I think amemeza some expired Strepsils.
Clients.
Ukiulizwa urada ni gani, utaambiwa tirada ni fuji.
Oh, jamaa. Uniulize Rita anatoka wapi?
Young hawezi kushet, kazi ni kutafuta makucha.
Sasa tuongea na Rita daily.
Crush wako instant dish, we bado DM kuonyesha
Sasa
Ah, mnaongeanga naye?
picha. Na nataka kutusi vibaya,
ai Rita.
Ai, huyo hadi huyu ni nani anaandika hadi kalenda kwa kitabu?
lakini jua kali na makucha.
Sata, serial advanced. Siwezi jua ni siwezi kuwa na idea ni ya nani.
Weke tu hapo maybe. Atakujia. Akianza kuuliza wapi notes msichana. Wapi msichana wapi diagram?
Eh, yule muda comp kwanza.
Eh, mudu mchizi.
Nimaliza kopi zako? Bado.
Bado iko mbali.
Kopi.
Eh, ni nyingi.
Kwani mingi aje?
Eh, si tunataka tutoe hizo za kwanza kwanza hizo.
Oh.
We have time, we have time.
Nyingine pia na download hapo.
Hiyo manze niambia. Eh, si tupe zile malines zako ma wisdom anko.
No?
Umesahau ma wisdom ulikuwa unatupea.
Nami kwa kazi nyingine sasa.
Ati hii imenibamba.
Gani?
Mmeshiba?
Eh, man.
Eh, hamjashiba?
Nangoja. See, what is the Shiba?
Ndashangaa bwana, hii joke kwani iko wapi? Ati mbona tumekula kona mbili bado hamjashiba?
I never saw that coming.
Ah, hii imeniua.
Yeah, hiyo ndo naenda kujoin shule manze.
High school. Wow, God.
Usikii mimi nilijoiningi shule.
Lakini zile ni tatu tu.
Nini?
Nini hiyo?
Ni miaka 3.
Aje mwaka moja. Hey.
Mwaka moja ni
Alafu uchungu usitoke kwa frame ya kamera.
Shikashikamu.
Ama niweke mic.
Juu.
Sasa tuweke mic. Ndio next time aseme ati huwa tuminvolve mic.
Nani?
Mbaya.
kuna ile kuniambia.
Doba gani?
Madogo tutishe cheti na smash and pass. Ni mbogi kuhandle
Sijui
Mandem.
Violence sina daga si sharp lakini
Hebu angalia ni hizi kuwa ni mandem, hiyo si hiyo.
Oh, wametra
najua kuni cross ni dangerous ka kukula prostitute bila CD. Tuliharibu reputation lakini bado nime maintain CV. So kuna dhani na kwa uongo na
Irony 3.
Queen Crazy.
kuongea in 3D na maheta wakianza kubonga na kiuka meja sisikii au warazi wamesafisha ni kama fegi imefungwa na kuna manzi alitisha
Port iko wapi?
Ndio ile pale.
Iko Mombasa msee.
akashikwa na stitch huku down na mano ni jaba
Wow.
Chini ya madam.
kwanza kiwako sorry my nigga bro man nasikia
Ah, chini ya maju. Siniambie nijue majini.
Juu man.
Only place wanafunzi watakoperate na walimu ni kwa mgomo na Arsenal waliacha kufunga bao kitu anafunga ni mdomo tuko jezi sasa
Ndio hiyo.
Eh, Mati Arsenali walishindwa
ati tano
Ah, bro.
kufunga mabao.
high school
Mbona tuingilia?
na rivals coincidence
Siku hizi wanafunga mdomo.
But then ukweli tunafunga mdomo juu tuko on top of the table.
kuzoza kuroga
Sasa ndio siku hizi mnalala njaa.
nipewa
Mbona?
Hamwezi kumeza.
na gang deep no more less I'm sorry for
Wewe juu tuko on top of the table hata useme hivyo.
Sasa ndio hiyo. Hajapata.
Jamada.
Sija hatuwezi kumeza.
Mm.
Mimi nimeelewa kivyangu.
Umeelewa aje kivyako?
Si tuko on top of the table. Table si ni meza.
Uh-huh.
Eh.
Alright. Sawa.
Mbona sema sawa.
Iko poa, iko poa, iko poa ni hivyo.
Ndio hii mmaliza. Extract.
Broma alipull over one man covalence electrons za hydrogen tunge blaze kimoja za sides ni venye hakukuwa na conducive environment. Shatwal unadai tunasema kwanza
Mbona AI sometimes inakuwa na ujinga?
labda Vision 2030 ndo upate na ngepa ama fala mnafuatilia maisha yangu nikimaliza mwandike kiisi. Vice City na feel niko charged up all the time nikicheza GTA. Unadhani nini gaweni cheesy kama hizi ends mali watu wako tapped. Spendi mtu na spendi na mtu man, no wonder sinanga ta crush. Mimi na mabro ongelea kuomoka.
Hey, Moti.
I swear nikipata turudi. Nilisho huyo manzi nampenda so sada kinyesha don't fuck with the mood swings. So ni fala ningekuwa na ndenga ninge pull trigger na middle finger moti ndaifanya tena nikome sahau acha kukumbusha jina na kwa hood nasikia wananitanga Morgan Jumoti za free man kuna vile nadai kusukuma hii wiki nikikulanga sima siko sure kana make it na rap lakini niko sure siku moja tasikizwa
Ninge push trigger na middle finger.
Ati nini zilifanyaje chaja?
muroga hadi mapasta nikipulopa na wika tu nite bad man zero
Yangu itazima.
Simu.
Eh.
feelings but naweza go missing with your sister pia mabro wangu on the same
Una charger?
Ah, si chaja, si mimi nazimanga hii.
photo hiyo ndo the bigger picture.
Hii simu.
So flat umepata mabao utadhani ni ile advert ya Red Bull kunipata
Na su charge.
Si kuzima juu haina moto.
ni squad lako
Ah.
Kuzima tu.
nitafute na
Yenyewe tu.
Eh.
Wow, unipea pombe msee.
7 wanitange Foden kuna fala na mwitanga mwizi juu kila time anadai kumchop Kenyatta nadhani kafil tuweza msho tulishapata uhuru tukipata na choche na nikipata
Nilikuwa nataka ni replace na ile.
Kwanza ni uko kudeka ngapi?
state kwa shwaza nduru
Shida hiyo.
For some hours.
Eh, hizo.
Haina moto.
Nasema chaja zilichomeka zote.
Hii kujua ni kali.
Ama uliacha nayo gas.
Hadi kuna bahati umeingia gas iko imerefiliwa.
BTS.
Mchezo.
Ashasikia line ati sielewi mbona nalenja ndengu kwa kichwa.
Kuna zile nywele zangu zimejishikashika hivi ndogo ndogo.
Huyu boys anakuanga nazo.
Sinanga. Shia.
Unakuwa nazo bwana.
Ziko wapi?
Kichwa hii.
Hii chaja si ya hii.
Hmm?
Hii chaja hii si ya hiyo.
But ya hii ni ya hii. Walai, hadi mimi nilistuka, si ndio?
Mchezo.
Ni hivyo.
Walai.
Ati ya hii si ya hii na hii ya hii ni hii.
Eh, chaji ya hii si ya hii, but ya hii ni ya hii.
Eh, eh.
Ha?
Eh.
Hapana.
Ya hii.
Ya hii ni ya ile lakini ya ile si ya hii. Basi.
Hii ya niko
Basi ni si ya hii.
Ya hii si ya hii, but ya hii ni ya hii.
Lakini hii ni ya hii basi ndio nauliza basi mnipe.
Nini?
Hii si ni ya hii na hii si ya hii.
Hii ni
Umesema chaja ya hii.
rengo lazima kigode.
Sikiza, umesema chaja ya hii ni ya hii.
Mm.
Lakini hii si ya hii.
Eh.
Saa hii umesikia saa hii?
Eh.
Hiyo.
Sasa tuwatumie charger hapa.
Hizi ziko na moto zimeshinda kwa moto.
Shida utatuzimia lights.
Hakuna excuse. Hapa mtu azima ika. Si ni hii, ni hii.
mtoto.
Eh.
Eish.
Niwaambia tu.
Ah, usikii.
I knew. I knew.
Man.
Na ngoja, wewe unasema chances of it falling ni 0% ndio imeanguka.
Walai. Ah, lakini peke yake hii imeiangusha.
Amja yake hiyo iwe 100 100 whatever.
Unasema nini boys?
Ikapi?
What are you saying?
Ni
Utapigwa shoka hapo pia wewe.
Toa. Sasa ona light zangu umeniharibia.
Iko sawa, iko sawa. Don't stress so much.
Haye, hapo hata sirudi.
Ah.
Wewe muone memory. Si
Songa hapa ama unataka kujiweka huko.
anakuja. Suli sikubadilisha password ni ile.
Situmiangi.
Acha tuone memory naikumbuka.
Ati ile nadhani nimetangu lini hadi sikumbuki nilikokuwa kwenyu mwisho.
Tunasema mimi naikumbuka.
Sini
Hii niko na vumbi.
hiriko na kitu mimi sina yeni.
Iko haina moto.
Replace.
Unakuwa na manzi wewe? Una manzi? Mbona?
Aje.
Mwanzo nini?
Mbona una manzi?
Hapana. Ati manzai. Wako lakini
Nini?
Huh?
hawako.
Mbona?
Wako lakini hawako.
Sawa wako lakini hawako aje.
Kama sijai.
Ma ETC
Kana shanga wapi?
Eh, hiyo sidhani kama itamaliza hata sahi. Mm. Sisi buza nasema. Ngori. Na hyphen.
na hyphen. Wa, natuma doido hapa man. Hii ni gani?
Premier 20 25.
Hii ndio rahisi. Ama ni complex?
Zote ziko tu the same.
Layout ndio tofauti.
Nini hiyo?
Layout.
Eh, acha nirudishe vile inafaa ikuwe.
Raspberry.
Msakaje na watu wa Arsenal.
Mtu anafinyilia kuwasha.
Hii kitu icharge. Sasa ndio inaanza kucharge bana. Bana. Ni kama ulale una
Ni mbaya hiyo unawasha unaweka hapo wewe washe socket.
Hey, ati kesho naenda niko na kasafari na fake kwa simu.
Oh.
Nani?
Kiasi kiasi hivi unaamka. Irada hapa bana.
Hapa hebu.
Hapa kwa mkono chini.
Hii sijui ni nini hadi. Hii ni nini?
Si uonje utuambie.
Acha chini yonje. Ilikuwa hivyo.
Ama hapa si mahakamani.
Vio cha mahakamani.
Haya.
Si mbaya.
Nani unaona majina mengine?
Si mbaya.
Nataka password, leta niwekee password.
Unajua mimi nikiwa form 2. Unajua nashangaa jamaa anasema kuna mademu. Siku mimi nikiwa form 2 nilikuwa na mademu wawili.
No.
Mmoja alikuwa form 4.
Ulikuwa date mjinga.
Yeah?
Nimezima, acha kwanza charge. Kukuwa date mjinga.
Zi yule demu alikuwa chopa.
Aha.
Hadi by the way dem alifanya nikapata grade nilipata. Eh, yule demu alikuwa form 4 bana, mimi niko form 2. Wewe ni kai make sense.
Si unaona it makes sense kabisa.
I make sense, ndio?
Mm.
Eh, sasa kulikuwa na rafiki yangu mwingine, tulikuwa naye form 2.
Eh.
Sasa alikuwa na mademu karibu sita wako form 4. Yake sasa ndio make sense. Hadi yangu ina make sense.
Madem sita.
Eh, wote wako almost form 4.
Sasa kidai kukula wanawapeleka kwa bed sita.
Eh, buda.
Ati umesema?
Hakuna ni nini?
Sasa.
Hii imepita. Nimesema nini hadi by the way? Mbona uko na madem sita form 4?
Ni mbaya.
Na wewe ni form 2.
Hapana, ni kitu ilikuwaga inapena legacy fulani hivi unaona nikaa. Kuna venye tu, kuna hiyo unapata tu ka ni fulani tu.
Ka?
Mtongaje?
Ka?
Ka ego tu yani, si ego. Like unajua nayo ndo champe.
Kuna madem sita form 4.
Si madem sita hadi.
Mm.
Kukua hiyo saa hiyo wenye wako form 4. Hiyo saa ndio inabamba.
Medicine vile ni possible aje sasa?
Okay, in short, kama vile mimi nilikuwa nayo. And then
Rada. Do you know nilianza kuokota hizi makata hizi ma shilingi nilikuwa nilianza kuokota hizi mashilingi nilikuwa Class 8.
broken to broke.
Nikaekanga mtaa, ubuizi ndio ameniletea.
Walai.
So form 4 high school yangu yote nilikuwa na hesabu hizi, nilikuwa naokota hizi mashilingi. Zimefika 100.
100 na kitu, 100, 100 na kitu.
100 na kitu. So naweza tumia kununua makadamia.
Mimi naogopa hadi tutaangamia.
Hey! Jamani.
Wa, mimi naona kama tuko Mandera. Nasikia tu mangamia tu.
Wa. Mimi najihurumia.
Eh,
Ni mbaya.
Mimi na jina yangu ni Nehemia.
fuck, hujaitangwa Nehemia.
Boys anaitwa Nehemia. Walai.
Yeah.
Hadi hujai niambia. Ni mbaya.
Ni mbaya. Unajua kwa ushago kwetu ma one bob zitumikangi.
One bob. Sasa kitu hazitumiki.
LDs ndo. Lakini kuna place zingine zinatumika one bob.
Sasa saba kama hizi mashilingi kuna kama hizi mashilingi kuna mali zinatumika, basi mbona mimi nijitume? Si nizitume tu once. Ni swali tu.
Hii ni zenu. Inajitoa yenyewe. Hii kitu hujaitumia siku kadhaa hadi sana hadi ni
Na ni vajo, imerudi vajo.
Bado iko pure.
Iko pure, iko still tight. Eh bwana, hizi vitu gani hizi naambia mtoto wetu?
Hapana, unajua vitu zingine inafaa tu mtu akaingia kujua.
Eh, lakini ejo nimekaa sana na maboys hadi naona tu ni kawaida vile tunaongea. Although ni mtu wa form 2.
Form 2 alafu inaitwa sijui aje.
Form 2. Ni vile sana ni CBC nachanganya man.
Man.
Sasa mbona waka change grade?
Tito grade. Inaitwa grade 10.
Oh, uko grade 10.
Umesema grade 10.
Na kichwa yote bana. Babako ni nani?
Usikii? Usikii? Usikii?
Wow.
Babake penye yako.
Alafu sikii babako ni babangu.
Naye babako ni nani? Yeah.
Ni kama tuingie mchongoano mimi na yeye. Mamako, babako. Ni mbaya.
Unasikianga saa mkichanganya watu wawili mtu kama sifai kuingilia.
Eh, juu ni kama bedhi hadi ilikuwa kitu niliswear. People in relationships wasiniletee shida za kwao. Ati juu sasa your partner ni mori wangu. Ati juu mmekosana uanze kuniambia oh, mwambie ani unblock. Haiwezi. Bwana, jishughulishe.
One thing, hiyo kitu by the way ina ufala. Sasa hapo ndo unapata.
Mm.
Sasa wewe sema kwa mfano, wewe kuna best yako.
Mm. Mm.
Okay, best yako ni dem.
Mm.
Alafu kwa mfano mi ni rafiki yako.
Mm.
Sasa mimi nikikosana na huyo dem, inamaanisha pia lazima ukosane na sisi kati yetu mmoja.
Mm. Ah, nani alisema haifai kuwa hivyo.
Haifai kuwa hivyo.
Si nyinyi mkikosana nyinyi mambo yenu, hiyo ni yenu.
Hiyo ni yenyu. Lakini sasa unajua inafikanga place fulani ati siku hizi inakuwaga hivyo. Ati juu nyinyi mlikuwa mamoro, sasa mkakosana na ule.
Sasa mnaachana, mnakosana pia.
Eh.
Si ni kama zile vako fulani, sijui wewe unawezaje. Unaweza date ex wangu.
Usikii to that point. Okay. Okay. Tukikuja unje hii kitu inaangana chapter 2.
Aha.
Okay, wewe unaweza date ex wangu.
Si ndio?
Wagwan. Hiyo ni chapter 1. Na kuna chapter 2. Unaweza date ex wangu utasema hapana.
Eh?
Mtu mwingine ukimuuliza atasema hapana.
Eh.
Mbona?
Wewe uko wapi kwanza? Unaweza date?
Mimi ndio maana nakwambia hii inategemea na chapters. Kuna hii ya kwanza, wenye wanasemanga bro code.
Mm. Bro. Aha.
Ati wewe sijui
Sijui.
hufai kudate ex wa bro.
Mhm.
Hiyo ni kama ulikuwa unamkulia behind, ulikuwa tu unataka tu ni huyo manze tu wewe to some extent.
Waachane.
Kama ex ni ex ni ex wa kila mtu. Unasikia anasemanga aje?
Mm.
Your friend is my friend and your enemy is my enemy.
Mm.
Tukayo ndo nasemanga.
Nakupata.
Lakini mimi bana jo, mi ex wako ameweza bana jo, mbona nisipite naye kama ako my though wanatumianga hiyo kitu kama advantage.
Nikwambie yeah.
Kukuhurt.
Kuni hurt.
Sasa adate na mimi ndo akuhurt.
Nakaa naishi nje.
Si hurt ya nyumba bana.
Nakaa basi vangi otopa.
Okay, kukuumiza.
Oh. Kuniumiza. Kani kuniumiza ni sawa.
Unaweza.
Kuku.
Ah, achana mtoto.
Tuseme rafiki yako.
Ehe, ehe.
Ati mtoto mtoto form 2.
Oh, sawa. Ulisema hapa kuna mbao.
Eh.
Kwani ulijenga nayo? Imeenda?
Sinigaa stadi alitumia kunigonga nazo mbao.
Alitoka nayo.
Mbona hii shilingi fulani hivi iko na makona mingi na hizi zingine round?
Sasa ndio huyu ndio alikuwa anatuambia.
Hexagon.
Sasa ukienda uko na iko mfuko utashiba.
Oh, juu umekula makona.
Si ni 20.
Hii ni 20 ama hii ni 1 bob.
P20 bana.
Si
Hii ndio ya Tanzania hadi mbao eh.
ni 20.
Walai,
Eh.
Eh.
ni TZ.
Mm.
Sasa huku Kenya ni kama 50 cent.
Cha ujinga.
Afu nikienda na hii TZ nikaa niko na
Mili
Hizi zinatumika bado huko Tanzania?
wa bro, si mimi ni Mkenya bana. Tajuaje?
hii ni mbaya.
Sasa ni ngapi hizo?
Ndio nataka kuhesabu.
1990. Hebu nisaidie one bob jam hapo hapo tuone. Hii ni mpya. Ah, hii ni ile mzee. Ehe.
Hakuna kitu mpya hapa. Eh, kunazo mpya.
2010. 2010.
Huyu ni jamaa, huyu nani? Magufuli.
Oh,
Mimi simjui. 20.
tulikuwa tunadunga hapa hivi kwa lapi.
Oh,
Na nani alibaki na hizo funguo?
Si ni nini? Ah,
Suluhu.
funguo? Mbona?
za Magufuli.
Za huyo Magufuli.
Shit. Ati Tanzania ilikaa kusuluhisha bwana.
Ama ni education labda.
Bado ni yake hajamaliza kukopi. Tunangoja hii imalize.
Nasema ni Suluhu alikaa kusuluhisha by kufungua milango yenye Magufuli alikuwa amefunga.
Alifunga.
Lakini naona kazi za Magufuli ziko kwa masomo.
Eh, wala ziko masomo juu sasa. Education is the key, man.
Lakini wanasemanga master key ni nini?
Sensei.
Yes.
Ujisikie.
Yes.
Sensei.
Sensei eh.
Wewe wa dojo?
Mimi najua sensei ni
Dojo, judo.
Eh.
Eh, judo ama judo?
Jo, si jodo.
Ni judo msee.
Dojo kwa kupigania.
Okay, yeah. Nakupata.
Eh.
Sensei ni master
Mimi najua
Eh, si
in Kichina.
shule fulani inaitwa sensei.
ndio wa dojo eh. Ndio sensei.
Mm. Sensei.
Ni master.
Eh.
Sasa si master, master key.
Oh, master key ni sensei. Eh, mnafikiria mbali.
Oh.
By the way, nikiweza bas. Nikiweza kuwa na master key, niende kufungua kufuli, ikose kufungua. Naweza ifungulia mastaka. Hey.
Cheki zimemaliza.
Eh.
Next thing, si ni hizi hapa, hizi zote.
Folder. Eh, ni zote.
Wagwan. Eh, bado umezikopi wapi?
Hapa.
Umezikopi kwa simu?
Comp. Ndio hizi hapa.
Hapa hivi.
Eh. Eh.
Hizi zote.
Mm.
Gwan.
Mbona interface hii kitu ni kidogo mimi kado mimi sioni.
Auoni?
Eh.
Unaenda kukaa nyuma shule. Okay.
Ah, nasema sioni hii naona shule.
Sasa ndio nakwambia shule unaenda kukaa nyuma.
Ah, si sasa sijazoea kaa nyuma nakaa mbele, kiti ya mbele.
Kiti ya mbele.
Eh.
Wewe kimbele mbele msee.
Kama mimi, hadi mimi nilikuwa nakaa mbele.
By the way, mimi nilikuwa kaa mbele.
Unajua tulikuwa mbele mwalimu hata concentrate na yeye kwanza. Hiyo ndio inanibamba.
So unaenda kukaa mbele juu ya concentration eh.
Eh, uongo mtu yangu.
Hiyo ni uongo.
Nilikuwa nakula makofi.
Lakini si ati sasa si ati sasa juu ya concentrate na mimi sikai na mimi ati concentrate wewe.
Ndio maana jamaa kunywangi chai huko.
Ah ah.
Sasa jamaa amezoea kula makofi. Sasa
Ile majani ya makofi.
malaya. Ushajiuliza. By then hebu wewe najua unajua.
Sasa mimi sijui.
Eh, swali ni yako.
Nipe hint. Hebu tuendelee.
Kuku inaweza lalia mayai si yake.
Eh.
Na itakuwa mzazi huyo mayai.
Eh.
Alright.
Mbona?
Kuna msee nalisikia alikuwa ameisha aje. Ati kuku hizi lalia mayai si yake. Na ikilalia hao watoto wataua watoto. Watoto wenye wamehatch.
Aje.
Sasa si imehatch, unaulizaje hatch?
Ama sielewi.
Uelewi?
Ati kuku
Eh.
Inaweza usikii.
ilalie mayai si yake ihatch.
Eh. Eh.
Afike hatch. Unasema nani ataziwa?
Hiyo mwenye amelalia. Ati juu watoto si wake.
Hizo kuku.
Eh. Ni mbaya msee.
Of course juu imehatch sasa itazihatch.
Matichikiri ni wajinga.
Itazihatch, yani itazihatch.
Nasikia jamaa vile anasema.
Nasikia tu mahacha hacha hapo.
So, ni hivyo tu.
Sasa zitaziaje?
Ati rado unafanya fanya nini hapa?
Tulia.
Ah, nilikuwa nime nini? Shangazi mama natiki.
Ati juu zimehatch, juu amezihatch. Hadi kuihat. Hadi kuihat si noma.
Tulikuwa tunachana man.
Tulikuwa tumezipeleka. Huyo jamaa namwambia tulikula solo ile
Lini ilikuwa lini juzi juzi?
3 days ago.
Sasa mlimalizaje hizi vitu zote?
3 days ago.
Ai.
Sisi zinaisha.
Plums. Unajua kwanza ni yote zingine.
Kama zinakuja, nasiende shule kesho.
Kwanza kwenda shule juu ya plums, sikia mtoto mjinga.
Juu ya matunda.
Babako nani anakuuliza tena?
Kwani babako nani ameniuliza babake?
Si babake. Nataka tu nipate katoto ka kwanza bana.
Mtoto.
Sasa nikiweza kuwa na kimama hivi, napata mimba yangu, hatuwezi toa.
Mbona?
Mimi nataka mtoto mmoja man.
Sahi man, sahi unataka mtoto man sahi. Mbaya. Ni mbaya.
Mimi nakuanga family man. Ni vile hadi manzi sijaipata. Ni mbaya. Mimi can fall in love. Mnitafutie manzi.
Mimi kufall in love wangu.
You can't fall in love.
Naweza ni shy.
Hujapatana na by the way, mimi nikwambie ukweli.
Sasa
The plan was to stay single until nikaona huyo msichana.
Then
But si eti bado nimempata. Hadi nime lose interest.
man. Maana ukifall in love unakaga fala. Hiyo ni kitu nilikuja kugundua.
Sasa ndio. Sasa ni ukweli.
Shida ni unajua unakaa fala lakini hakuna cha unaweza fanya.
But still, now that's love. Ukifanya kitu kumaanisha hutaki your love. Nipe chance, nipe chance.
Chance kweli. Uongo.
Kijana, au relate na hizi maneno.
Na nitaleta baadaye.
Kuna msee nilimuuliza, mbona huu date? Akaniambia kwake ananga kalenda. Ah, kashangaa bwana.
Ni mbaya.
Unafikiriaje hivyo?
Mimi nishafikiria hivyo. But sasa si kwa hiyo kudate yako. Mbona si date? Mimi nishafikiria in another concept.
Aje?
Like tunasemanga aje ni like nilikuwa tu napimana tu na dem tu. Sijui kata sijui kama ni wewe, mimi hadi sijui ni mgani.
Na tunatupima.
Usikii?
Nikisema hapa itakatika?
Tena si umezima hawa.
Bado sijazima.
Hii ni gani? Hii ni yako.
Eh. Ah, hii ni yangu.
Hii ni yake.
Nikizima itakatika?
Sasa umezima lazima itakatika. Ama tuwekee ngoma ikatike.
Ah, sasa nikizima nikirudi. Nikirudisha itarudi.
Eh.
Oh. Nikatana naweza kutoa tena huko.
Wa.
Yeah.
Kuna siku fulani nimeenda shule. Sasa niwapee story.
Buchapi.
Story yenye wengi nawapeanga huwa waamini. Ushaingia kwa ofisi ya deputy wenyu, shule yenyu iko na funky. Okay, shule yenyu imeenda funky shule nyingine.
Shule tumeenda funky shule nyingine.
Eh, mamanzi. Ushaingia kwa mkashikwa. Unaingia kwa ofisi hiyo deputy unapata anawatch ngwati yenu. Ni mbaya man.
Akaenda kagenje. Hebu cha
Inakaa genje. Yes, ilikuwa genje but nilienda home nilikuwa nikitwa baba but yo baba? Okay, sio baba but Steph man leo umepresent, na cheki.
Oh.
But ilikuwa mbaya msee. Eh. Nilikachanga I think aliumanga G hiyo shule yao. Na that was the last time tuliongea na yeye. Na si siku reach out. Ni vile bado sijaomoka.
Lakini mbona huko mwaka na ulikuwa baba? Ama umesemaje? Kuna baba.
Hmm?
Na alikuwa baba.
Si Raila.
Ah ah. Kuna umesema sijui baba baba.
Sasa nimwambie bye bye. Nikienda.
Yaani ushipatikana man.
Ilikuwa mbaya.
Hiyo ilikuwa kesi ya kwanza.
Ah, kwani ilikuwa kesi.
Eh?
Kwa wake ndio ilikuwa kesi, mimi nilikuwa fiti shule. Eh, basi kwa basi nakwambia nilikuwa nani kitangwa baba na mmoja wetu unasema nini?
Alafu unasema hukuomoka. Unasema.
Tunaongelea nini hapo? Sikupati. Sipati.
Sasa kwa
Eh?
kinyozi kuna pesa eh.
Oh, wewe unaongelea baba kinyozi.
Ati Ule boys anafanya kazi kwa kinyozi, hana mjunior. Lakini
Hii ni baba.
anaitwa baba.
Hii ni mistari ya Moti. Nilijua.
Hey, Moti. Moti.
Hii itakuwa beat ya intro. Ama to change.
Rode iko na nini? Ma scratch.
Juu ni mzito. Ni mzito.
Mzito as in?
Ni mzito yani.
Mbona
Sijairenda, sijafanya nini yote.
Oh.
Iko tu, yani iko tu.
lakini umeanza from scratch.
Hmm? Sijarada. Ni vile sijakuwa keen.
Walai. Kin, si uko next year yangu hapa? Ama hakunanga next of kin. Amesema nimekuuliza mbona niko na scratch.
Oh, ndio sasa nimeget. So umeanza from scratch.
Eh, tumeanza from scratch. Eh. Hizo ni akili za kwetu.
Sasa kile cha kwenye itabidi nitafute man.
Huwezi pata usikie. Hatuna manzi. Tuko naye lakini huwa tukupei.
By the way, kuna ngona sister?
Ah.
Ako mbele yako ama nyuma yako?
Unakaa kwa hivyo mbele ya kadhaa huko.
Ha?
Unakaa kwa hivyo mbele.
Zii, like unamfuata ama anakufuata, something like that.
Anafuata huyo boys.
Eh, mbaya ogopa. Sasa kama uko grade 10.
Kako 6. Nika light skin buda.
6 hadi uongee aje.
Hata wako 6 na wako 7.
Mm.
Ache.
Kijana, kwani hujakuwa updated Steve?
Mm?
Si ako 7, tunasema ako 6.
Hadi sijui wako 7.
Sasa hiyo ndio tukikuja kwa 444.
844.
Eh, ako?
Class 7.
Eh, mbaya.
Haya.
Class 7?
Eh?
Au class 7?
Ako 7.
Lakini bado hadi pia mimi niko na bro class 7.
Ah, bado. Haiwezi. Hiyo hatupeani hivi hivi.
Sema si niko siku kadhaa, wewe sema password.
Password? Hadi mimi sijui. 01
Peter akiweza kuja tu ongee hivi inafunguka. 01.
Peter. Mimi sijipati. Peter as in.
Pass.
Peter, pass.
Fuck you. Ah, 01
01.
equals
Oh, sasa uliweka hiyo vitu zote. Ni sasa hapa chini.
equals. Siweke free place unaona.
Oh. Equals
14
14 16 14 38 38 38 3 kwa 13.
16 14 38.
Sasa kuniambia 01 is equals to hii yote.
Mimi sitaki kuambia hivyo.
Nimefanya? Okay, nimetoa kila kitu.
Unaweza pata siku ya mwisho
Hmm?
Ai?
itatupata.
Sasa naweza jipata aje siku ya mwisho tupata?
Sasa ndio unaweza pata itatupata.
Mbona? Aje, like aje.
Una expect itupate?
Zii, unajua mimi nasemanga aje?
Mm.
Siku ya mwisho ni siku tu yenye wewe utakufa. Hiyo ndio siku yako ya mwisho.
Ehe. Ukizikwa
Sivyo ndio imeisha.
umeisha like hakuna nini nini.
Na iko bado process.
Bana, ulikuwa umeanza kunifurahisha.
Si kuna process ingine huko hivyo na saja. Ndio jibu mashtaka. Au unasema gani?
Kwanza wewe utafungwa huko hivyo hadi utaachiliwa, huko utafungwa life.
Siki mimi nenda heaven.
Kafanya nini? Kuenda kuosha vyombo rudi hell.
Nakushow. Zii, mimi nishia heaven. Wewe uendi heaven.
Kwa nini?
Unajua mimi nadai marafiki zangu tu waende heaven man.
Ami basi ndoa hapo. Mimi si arifu yako bana.
Udai kwenda heaven?
Kwani kuna kuwa na heaven?
Yeah.
Hakuna, niambie mmoja ameenda akamark territory akakama.
Nikalingana na fare tu.
Kwa Bible, Elijah.
Mm. So ukianza mambo ya Bible tushapotea.
Si mimi nakuchapia sasa.
Aha, niambie anko.
Elijah alienda heaven. Hadi ni Elijah kweli. Hadi sijui kama ni Elijah. Mimi like kuna msee kwa Bible alienda.
Sasa unaona ndio hujui ni gani? Mnafidi wangu tu uongo. Haya, sikia hii riba. Eh?
Unajua sasa ikifika kwa Bible mimi nakuga mnyama. Hebu nipeleke na mimi nikupeleke. Aha.
Unaamini Yesu ali exist?
Yeah, I do believe.
Nipe tu 5 facts Zina prove Yesu existed.
Wewe unaamini I exist?
Okay, sitaki kusema hivyo, but the thing is unaweza pata ni msee alikam na story.
Okay.
That's what I'm saying.
Aha. Endelea.
Juu kuniambia ati Yesu alipatikana sijui kuna place walisema walipatana mizoga yake.
Mzoga.
Mizoga. Unajua mizoga ni nini?
Remains.
Remains.
Aha.
Ndio akasema guy, huu ni Yesu. Ni sawa, might be him or not. But sasa niko hapo hivyo kwa not juu.
So, okay, tukianza tu naye alipata mizoga yake kwa sababu hakuna mizoga ya Yesu kwa dunia. Sasa alikufa na akaresurrect na akaenda nazo zote.
Walai.
So, hiyo story, wewe penye ulisikia hiyo story sasa mimi sijui.
Walai. Walai.
Si Yesu ali resurrect.
Sijaifikiria hivyo. Like alienda hivyo.
Yesu alikufa akafufuka na aka.
Eh. Walai.
So mizoga gani ilipatikana?
Ni gani jo? Msiki kuna kuwa na hiyo part.
Hiyo sana mimi nataka kujua.
Kwa hiyo story iko wapi?
Hadi mimi sijui.
Na ulitoa wapi yenye unasema? Naweza tamani kujua.
Nilitoa wapi? To Google.
Hebu Google.
Niko na simu yake.
Juu ya hiyo yako mimi sijui.
Nifungulie kwa ChatGPT. Of course, nifungulie.
Ah, lakini hawa kitu unajua kana kwa kauongo. Ah, tukale kani fail mtihani.
Kwa ChatGPT.
Eh.
Hii ni ya kampo solo, si ya huko.
Bro, ndio ChatGPT.
Eh, hapana mimi hadithi. Mimi hivyo hivyo ilifanya hivyo nikaifuta.
Trust the pro, soma kijana.
Eh, hapana siku.
Kuna ChatGPT nakupatia tu. Shika. Anza na yo.
Yo.
Lazima tu uanze na tuma. Ndio sasa uanze.
Ni aje G? Wagwan brav.
Kabisa.
Chonjo.
Nagwa.
Wagwan.
Ulikuwa unauliza hiyo story ya nini? Ngoja tuseme itakataza. Si uulize.
Naangalia unafanya fanya.
Anda kufunza tu hii hadi mimi mwenyewe bado inanikula kichwa lakini nifanikize mavida zako kwanza hapa.
Lakini kuedit na hii stuff ni ngumu.
Hii.
Yaani kutumia nini ngapi?
Unajua saa unacheki hii. Inategemea una edit. Unaona vitu za 30 minutes, 30 seconds unaona?
Eh.
Siwezi kuja kuedit hapa, sinarusha CapCut, narusha InShot nini.
Ah.
Hii ni kitu kaa nikitaka kuedit film, project, movie, music video, kitu kaa hiyo.
Mm.
Kitu tu big tu, na ikae fit.
Hivi vitu msiniwekee kwanza saa hii. Ukiniambia ati mlimaliziwa vitu.
Man, amaliza shule ukam. Si tuko. Bado kuna Photoshop. Mbaya.
Ah, usiki sijai imesema
Imeuliza, hebu umeulizaje? Hebu acha tuone.
whenever.
Umeulizaje? Where were Jesus remains found? Short answer. Jesus physical remains were never found. According to the Christian belief, Jesus was buried in a tomb, Jerusalem, blah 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 blah. On the third day, because okay, anasema ali resurrect, no. Hadi mimi sijaangalia ChatGPT, but ni common knowledge tu. Hadi mimi nashangaa yako ilitoa wapi?
Nilisikia wapi jo? Juu nilikuwa na cause tume have conversation na Ashley. Ashley ajua uta comment. Kwa siku kulikuwa na have conversation ya vile naweza jitengenezea Yesu wangu ama nijitengeneze tu ka belief yenye in 1000 years to come watu watakuja kubelieve.
Okay, usikii unaweza.
Kubelieve I mean.
Hiyo unaweza.
Aha.
Kwa sababu Christianity pia ni belief.
Aha.
Islamic pia ni belief. Hindu ni belief.
Mm.
Like kila kitu tu ni belief tu. Kila mtu alikuja na kitu yake.
Yeah.
Sasa belief, tuseme sasa wewe ukiamini hii mic itatoka hapa hivi yenyewe iende pale.
Mm. Mm.
Na useme hii belief yako sasa umeipatia community. Sema mko na tuka 38 wanaamini mic inaweza toka hapa iende.
Mm.
Asio community mjiite aje? Sema mjipe jina mnajiita
Wait.
Wagitu.
achana na yetu.
Because
Maikoso, si ndio? Mnajiita Maikoso. Tuseme mnajiita Maikoso, si ndio?
Wa. Unajua sauti inachukuliwa na hii kitu ina disturb.
Ya walai, hadi niko nimesahau. So tuseme mnasema hii mic mnajiita Maikoso, si ndio?
Mm. Mm.
So the thing that itafanya hiyo belief yenu iko strong na watu waendelee kuamini ni senye tuna hiyo mic yenyewe imemove from here to there.
Mm. Ehe.
Hapo ndo uta gain more followers, more something yes.
Mhm. Subscribers.
Okay, more followers, like followers ukuje hiyo community yako ya mocology stuff kaa hiyo.
Oh, kama Yesu. Nakupata, nakupata.
Una get?
Mm.
So pia ukuja na belief yako, Ni lazima tu kutakuwa na something.
Mm.
Kama umeona juzi kuna mwenye amekuja amesema dunia inaisha.
Mm.
Akapeleka watu kwa ile boat big inaitwanga je Ark. Unajua hiyo stuff?
Nimeona wa Nigeria walikuwa wapi?
Nigeria. So now alikuwa na mabelievers wengi na followers.
Mm.
But after hiyo day ilifika, nothing happened.
Mhm.
So now ali lose kila kitu. Like believers wake wanasema kumbe ulitupima. Fuck.
But they do know unaweza pata unaweza dhani yeye alilose kila kitu, but alikuwa anajua kuna siku kama hiyo. Obviously alikuwa anajua.
Ndio hiyo sasa.
So kuna vile alikuwa ameplan maybe. Alikuwa ashakula sadaka offering zao zote juu.
Ndio hiyo. Sasa hiyo tunaingia njia nyingine pia. Lakini tukirudi kwa ile topic ya kubelieve.
Mhm.
Yeye alikuwa na belief.
Mm.
Essence zake zote zilikuwa zinaambiaje, wadau, hii siku inaisha. Unapata ilifika siku mwenyewe akashangaa, ijaisha. Nitaambia je watu?
Taambia nini watu?
Nitaambia nini watu?
Mm.
Sasa unaona, ndio sasa mimi nakuja, wewe ulisema unaweza kuja na belief yako, unaweza kuja nayo.
It's possible.
It's possible. Hadi Christianity pia ni belief. So, the fact that Christianity, Islamic bado iko sababu kuna kitu ilikuja kufanyika yenye wakaamini.
Mm. Wewe ndio sasa unaamini.
Na mimi naamini man.
Nini ilikufanyikia ukaamini?
Mimi a lot of things.
Mhm. Nipe tu mbili.
Man, a lot of things.
Mbili.
Kuna zenye zilinifanyikia, kuna zenye zimefanyika yenyewe unaona nini nini.
Na nipe mbili unaona na mbili zenye zinafanyika tu.
Mimi kitu ya kwanza tu.
Mm. Mm.
Nasema tu my current state.
Your current state.
Yani the fact that na live tu, yani hivi tunaona tu.
Mm. Nini na make useme niko hai saizi? Usikie ni Mungu, kuna hiyo part.
Kwa sababu
Chill. Kuna hiyo part. Ati nimeamka hivi uhai, ni God. Mbona mimi nisiamke niseme, nimeamka hivi, ni Thamos man.
Dhamos. Kwa sababu macheki
Si ndio? Mm.
kwa wapi
Kama ni Bible usinipe nisome.
sikupei usome Bible, lakini mimi nakupea Bible.
Mm.
Ushasoma note yangu WhatsApp. So umesema hujai notice ndo.
Sijai notice.
Juu nikiamka mbona usisemangi ni mimi? Ukisoma note yangu ngani nimesema God is in control.
Mm. Mhm.
Ndio hii hapa. Matthew 6:34. Hii ni Bible inasema hivyo.
God is in control.
Kitu tunafanya Mungu ndo ana control.
Mhm.
So nimeamka wow. Mbona nimeamka? Nimecontroliwa na nani? God.
Na sikatai.
Yeye ndo ako kuna control. So like ndio maana mimi kivyangu nasema hivyo.
Sikatai. Mm.
Wewe unaweza sema ni Dhamos. Prove that ni Dhamos.
Wewe ni get Sasa ni swali yangu, si prove ni God.
Number 1.
Mm.
Bible inasema. Bible sijui inasemanga?
Nyinyi mmefika wapi? Si mmesema tuko naongea mambo ya Yesu, mmefika hivyo God.
Si ndio hiyo tu bado in the same thing.
Ina flow. Mm.
Usikii? Ni prove that mbona ni Yesu.
Achana mic uncle.
Mike nachana na mbona ni prove ni God.
Mm.
Wanasemanga the Bible is the word of God.
Mm.
Si ndio?
Mhm. Mm.
Bible si ni word of God.
Mm.
So sema useme kitu word of Steph. Nani amesema si ni Steph?
Yeah.
So Bible inasema aje? God is in control.
Mm.
Bible ni word of God. Sasa ni God ndo anasema I am in control.
Nakupata wapi proof?
Proof kwa Bible ndo hiyo.
Wapi proof hiyo Bible? That's why hii ndio kitu.
Soma Bible.
Haina noma, nitasoma. That's why nilikuwa nasema
Unasemaje sasa prove? Like mbona sikuget?
sasa nimepata uniget walai. That's why nilikuwa nimesema sasa naweza andika kitabu yangu niite tu anything tu.
Hebu sasa hebu kuja. Yeah, aha.
Then the next 1000 years kuna watu watakuja kubelieve nayo.
Watakuja kubelieve kama kuna kitu isha happen.
Kila kama vile una believe na Bible. Bana.
Kama kuna kitu ime happen.
Hiyo mbeko hapo ndio cha kusema hivyo juu wewe ni prove kuna kitu share happen kwa Bible ama unasikia tu ribo unasoma kwa Bible.
Kitu isha happen kwa Bible na ikafanyika.
Mm. Mm.
Si nishakwambia kitu yote yenye ina happen. Naamini tayari. Ama okay, unataka nikupe specific thing.
Sika ni mimi sielezi poa ama ni wewe uelewi.
Hebu rudia swali, ehe. Nikupea maisha yangu ama maisha ya Bible yenye unasema?
Wewe unasema mm.
Okay, acha nikupea Bible. Kuna maprophets ndo.
Mm.
Okay, sasa kuna maprophets. God alikuja, alituma ma angels. Acha nikupe tu kitu basic tu, yani kitu tu basic.
Mm. Mm.
Aliambiaje sijui Mary, si utapata ball.
Mm.
Yani Holy Spirit. Sasa alikuja akapata.
Mm. Mhm.
Obviously happen.
Mm. Sasa okay. Nakupata wewe ndio unielewi. Acha sasa nikuelezee. Uko sawa? Ubedhe uko sawa.
Okay, mimi nataka kukuelewa.
Kulingana vile unaeleza na kupata vile unaelewa. Na unaeleza hivi. Acha nitumie example yako.
Aha.
Mary akaambiwa, Mary utapata ball.
Nani Mary, ehe. Kabisa.
Wewe unasema alipata.
Si ndio? Na alizaa according to vile imeandikwa.
Yeah.
How sure are we? Si Joseph ama brother ya Joseph alipita na hiyo mali?
Sasa unaona ukiangalia kwa Bible pia kulikuwa na timeline.
Aha.
Time yenye Joseph alikuwa, si time yenye Mary alikuwa.
Sasa nitumie TikTok ya huyu jamaa, ni store account.
So ni nini? Log out, login kwa account nyingine.
Ah.
Ati time ya Mary alikuwa si time.
Si time yenye Joseph alikuwa. Hizo ni story mbili zilihappen at two different times. Two different times. Ndio maana kwa Bible kuna venye unajua Bible pia imepangwa kulingana na time.
You mean Mary?
Mbona Genesis imeanza na iko katikati?
Si ni juu ni mtu alitengeneza. Wembo. Haya.
Unaona, si unacheki? Okay, ni mtu alitengeneza. But hizo ni stories zina flow kulingana na time.
Si, okay.
So, huwezi niambia mbona alikuwa brother Joseph, because Joseph time yake ilikuwa nyuma. Zikapita masiku masiku ndio ikapatana na Mary.
Unasema nini ankojo?
Wewe umesema mbona si Joseph?
Mi nauliza. Nasema umesema time yenye Mary alikuwa si time Joseph alikuwa.
Yeah.
Swali yangu ni moja. Joseph na Mary. Okay, Mary akiconceive. Joseph ali
Oh, wewe unaongelea huyu Joseph baba Yesu. Mimi naongelea yule Joseph wa Potiphar. Oh, nakupata.
Sasa huyo na Yesu anaingilia wapi mzee?
Ndio hadi mimi nashangaa unasema nini?
Uko mbaya. Eh.
Zi, niko best.
Sasa Potiphar, sijui Potiphar alikuwa nani? Unajua tu Potiphar.
Si bibi ya Farao hapa. Okay, tuendelee.
Joseph alikuwa bibi ya Farao.
Si Joseph, Potiphar.
Potiphar's wife. Potiphar alikuwa Eh.
Zi, Potiphar alikuwa bibi ya Farao.
Hebu tu Potiphar alikuwa bibi ya Farao.
Farao, yeah.
Uongo. Bwana, umetoka shule, ulikuwa fanya CRE.
Si yule Farao wa Egypt. Like ule, acha tuangalie.
Kwani kuna Potiphar's wife wangapi?
Potiphar's wife.
Mimi sijui mambo ya Potiphar but najua mambo ya Potiphar's wife.
Potiphar's wife.
Sasa huwezi niambia ati Potiphar.
Mimi ngoja, Potiphar alikuwa dem ama Potiphar alikuwa mwanaume?
Sasa ndio swali la kuuliza.
Hebu tuone Potiphar. Bwana, kutype mpaka saa ngapi? Hey, is it Potiphar's wife or Potiphar? Like Potiphar, is it the girl or the male?
Unachanganya.
Explain that.
Mnajifanyanga mnajua Bible kutuliko. Sisi tunaijua.
Okay. No speech detected.
Ndio maana siamini. Ati sasa ni belief. Ati juu Bible imesema born of a virgin. Niamini. Niamini. Wanaume ni wale wale.
Potiphar alikuwa mwanaume, Potiphar's wife.
Eh, Potiphar alikuwa mwanaume.
So unasemaje?
Tulikuwa tunaongelea. Mimi sikumbuki man. Mimi najua tu Potiphar's wife story imeishia hapo. Tulikuwa tunasema nini?
Wewe unasema story ya kujua Bible.
Oh, mimi nilikuwa naongelea mambo ya Yesu. Wewe unaongelea mambo ya Potiphar's wife najiuliza.
Oh, sasa tutoke huko sasa. Wewe unasema, so ulikuwa unasemaje?
Sasa nakwambia sikumbuki.
Sasa mambo ya Joseph.
Hapana, tulikuwa tunaongelea mambo ya Joseph we. Oh.
Hey, ikiza kuwa Joseph aligongewa.
Eh.
Joseph aligongea.
Nyama aligongewa na
Alafu nyinyi mkakuja. Oh, conceive.
Sasa tunaona hapo hivyo sasa. Hiyo sasa ndio inaitwanga.
But how sure are you mama? How sure are you mama? How sure are you babako? Ni babako.
Mimi first thing met, I'm not sure kama babangu ni babangu.
Eh.
basi.
Eh, hii inafaa kuwa the answer, the correct answer.
Eh.
The correct mwenye kuwa na jibu yako ni nani? Hiyo jibu.
Mamangu.
Mamako.
Na sasa Mary alisema nani ndo mwenye mtoto?
So tuwezi prove kama si Mary. Kwani alisema?
Sema
Hakusema.
Bro, the fact thing,
aliambia nani kwanza?
Eh, aliambia nani?
so sikie kwanza, the fact thing that aliambiwa utazaa mtoto fulani bla bla mtoto Jesus ndo. Sasa aliamini. Na vile alizaa walienda kuimba, kuna saa walipatana sijui na ule mama John the Baptist, wakiimba hizo mawimbo. Sasa alisemea hapo.
The fact that una argue na Bible vile imeandikwa.
Mimi si argue na Bible.
So umeargue na Bible, so unasema ati vile ilikuja akiimba, kwani ulisoma wapi hapo?
Na oh, kidogo then unasema na argue na Bible. Like niko in the same line with the Bible.
Sasa ndio hiyo.
Oh, unajua kusema na argue na Bible ni kama Bible iko hapa tuna argue. Wewe.
Oh, nakupata like vile oh.
Tuendelee. Leo hadi mimi nimekupata.
Ah, hebu tu edit hii shit.
Tunaongelea nini?
Sijui.
Lakini huaminingi Bible.
Na sio kusema siamini but
Mimi nakupata hiyo situation yake. Alafu
mi siamini juu.
ndio sasa shida yako ni hapana, si kujudge.
Shidangu, so unaweza kunijudge?
Wewe ni ka Steve, unakumbuka Steve?
Eh, eh.
Yule ndugu yangu. Wewe na yeye ni kitu the same.
Walai
Wewe na Bible na yeye ni kitu the same.
tutamleta hapa.
Yes, sasa ndo tushaiargue kwa nyumba bana. Mpaka yani mshaiargue mpaka hata mtaki kuongeleshana.
Umejam.
Sikia hutaki usikie wewe nisikize.
Eh.
Kisa yeye kwanza bana Bible za Ethiopia man.
Bible hizo.
Yeye anazitumia. By the way, unajua kuna Bible zingine zilitolewa.
Yaani amini. Sasa hiyo ni part sana nafaa kuambia hivyo. Sasa mbona uamini Bible kama hadi unajua kuna zingine zimetolewa?
Kwa sababu
Mhm.
unaona Book of Enoch ilitolewa.
Naona Enoch.
Torah books, ita Torah books haziko kwa Bible lakini ziko.
Unaona Book of Enoch ilitolewa mbona?
Mm.
Enoch alikuwa one of the human beings. Unaweza swali mtu ashaenda heaven. Yeah.
Mm.
Enoch alikuwa one of the human beings mwenye alienda heaven.
Mhm.
Like si heaven, huko tu. Akaona vitu zenye ziko huko zina happen.
Mm.
Zilikuwa vitu strange hadi zenyewe zilikuwa zinamshtua.
Mm.
Sasa kuja kwa dunia kuandika vitu kama hizo.
Na ndiko nataka kwenda.
So sikie. Ndio maana nimesema, sijasema heaven.
Ni
Nilianza nikisema heaven nika correct. Like alienda tu huko tu.
wapi?
Okay. Huko penye kuna heaven, hell, nini, like huko tu penye si atu the other world.
Wapi?
Sijui kuna rada.
Nakupata?
Unaona rada?
Mimi nakupata, mimi nakupata.
Eh, labda.
So part yenye alienda kwanza. One of the places alienda ni heaven.
Alichukuliwa alive. Yes.
Ehe.
Akapelekwa hell, akapelekwa hiyo side zote.
Dimensions zingine ehe.
Ah,
Akaona penye ma angels wana work, vitu kaa hizo. So I get si ndio?
Wana work. Kuwork. Eh, mimi naipa kazi huku. Nipeleke nikalime. Haiwezi.
As in, ndio maana nasema ukienda kwa ni kazi yako ni kuimba na kuabudu na kunywa maziwa. Though mimi sijui.
Sasa unajua vile nachukia maziwa, sasa niende heaven nipeane
Sasa shida yako, unaona unataka kuna asali sasa, unachukia asali pia.
mimi asali. Kwanza nisikie tu asali. Okay, kuna asali mara mbili.
Okay, so unacheki huko, hakuna njaa in short. Tuendelee, nilikuwa nasema guy.
So tuende huko juu ya njaa.
Sasa hapo sasa ndo hatupatani. Wewe unaleta mambo mengine, tukue straight kwanza. Nilikuwa nakwambia.
By the way, inakuanga direct translation like mbinguni tunapata maziwa na kwanza mwenye alisema patia maziwa ni chizi.
Hiyo ni direct, hiyo sasa ni vile tunaelewa.
Na
Hiyo ni vile tunaelewa.
so direct translation.
Hiyo ni direct translation.
So maziwa na
Asali. Sio ndo direct translation.
unakunywanga maziwa? Unakunywanga maziwa?
Yeah.
Do you know vile maziwa fresh yani nasikia kutapika. Mimi kaa si mala.
Sasa una shida ni
Silete mara mbili hadi.
Watu wazaliwa kwenye Sprite.
Nini subonge anko.
hadi sisi niko niseme nini?
Eh? Ti maziwa.
Unajua conversation hatupatani mbona?
Mm.
Kwa sababu hata tupatani.
Nasema nini?
Nikisema hii, wewe umeleta story nyingine tena, tena tunaingia kwa hii, tena tumeingia kwa hii.
Oh, sawa. Sasa tuna focus na moja.
Sasa hadi sijui ni gani tulikuwa.
Tulikuwa maziwa na asali.
Sasa unaona hata before maziwa na asali. Kwenye tulikuwa, hii ilikuwa by the way.
Hebu niulize, kuna mahali kwa Bible kumetajwa nyuki?
Sijui.
Unaweza pata heaven ni na nyuki.
Sasa unaona wewe unaleta joke sasa.
Si jokes.
Wewe hiyo ni jokes.
Najiuliza kwani za asali mtakuwa mkiproduce na nini?
Na nyinyi peke yenu mmeenda heaven.
Eh. Oh, kutakuwa na wanabii huko.
Ah,
Walai.
wana.
Eh, ni genji.
Ah, na ng'ombe.
Ng'ombe. Maziwa wanakuwa na majeki.
Nyinyi mmeingiza jokes.
Nimeuliza tu juu. Sikia, sikia. Na make sense by the way.
Sasa unajua hapo mmeleta jokes zingine.
Ah, sikia, nisikize. Ah, si jokes.
Papa G manze, umesikia hiyo?
Si jokes, sikiza.
Papa G umesikia hiyo?
Ah, wanasemanga mbinguni ukienda utakuwa mili mpya. Kumaanisha mili utakuwa na kama mwanzo yako alikuwa na jegi. Itakuwa kwa mwili amewacha apewe ingine.
Sasa shida
So hizo majegi zitakuwa na kazi.
ni sasa
Huu ni party.
unajua sasa unaleta jokes kwa hiyo side.
Si mimi nasema mimi na check.
Hiyo ni jokes. Hapana.
Niangalie mimi na check.
Like tukue serious. Sio ni jokes umeleta.
Na check. Mimi sicheki.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Ni joke but iko na fact.
Just shida ukileta hiyo joke siwezi kupea meaning ya Bible vile ina explain. Itakuwa ni kama nimeleta joke kwa Bible.
Si tuleta kwani nasema usijoke na Bible ama imeandikwa hivyo?
Sasa shida ni ati mimi ndaisema ku explain uelewe, but itakuwa tuna explain to check in which I make sense.
Hey, Bible inakuwa na jaba nyingi.
Bible ina jaba, Bible iko real. Ni vile tu watu waelewi.
Iko na jaba nyingi ama
Wallahi ni vile watu waelewi. Ukipata mtu anaelewa Bible wallahi.
Unaona ile penye underscore iko.
Underscore.
Eh.
Eh.
Oh. Hii ni kama iko juu.
Ndio hiyo hapo Shift.
Niyo. Hapo hivyo next.
Finya shift afu finye hiyo.
Ah. Shift alafu hiyo.
Yeah.
Ah, okay.
Bado huja login.
Ah, ai, si nimedownload kwanza hii kitu iko.
Wow, uko mbaya.
Hii si ni Instagram.
Oh, IG.
Eh.
Nini?
Hatuko tunaongea.
Hadi mimi sijui.
Mimi nakusikiza nasema tu Kumbe uongei. Kumbe uongei. Guy ni mbaya.
Hapana. Oh, tulikuwa tunasema tupatani
Eh, ndio tupatane.
kwa sababu hatuko in the same line.
Sasa si tupatane, tutafutane. Niko serious saizi.
Sasa ulize swali nikujibu. Wewe ndio unaleta mambo ya Bible hapa hivi.
Mimi hata naamini Bible, lakini kwa malanga siamini.
Guy, mtoto wa pasta.
Wapi? Kama okay, wewe wapi uamini?
Ai.
Alafu mimi ananiambia babayo kitu.
Eh.
Alitaka naamini Bible akasema kuna mahali pengine.
Akasema.
Kama kwa Bible mwisho mwisho angenielezea mbinguni vile kuko.
Sasa unaona?
Kuna alijua mbinguni kuko.
Ndio maana mimi naweza sema mtu alijua.
Nani?
Enoch.
Ako wapi? Ako alisema.
Na kitabu ijaandikwa na Enoch kwanza.
Alisema aka explain.
Na kitabu ijaandikwa na Enoch.
Kwa Bible hakuna book ya Enoch ilitolewa.
Na si aliandika Bible yenyewe inasema hiyo kitabu hiyo.
Gani?
Sijui kitabu gani.
Enoch ameandika Bible.
Si amesema ameandika kile iko.
Hakuna.
Na
Aliandika. Sasa mbona yuko?
si ni zile Torah books, zile Torah.
Kwa sababu si mimi nakwambia. Unaona nilikuwa nakuja huko mkeka jokes, siku explain.
Okay, sasa mbona akatoa?
Si nakwambia je alienda huko hivyo. Hiyo in the other world of dead and huko tu. Vitu zenye aliona ni vitu terrifying sana.
Walikuwa na Terry.
Sasa unaona unaleta joke sasa.
Sasa Terry anakuwa fine.
Si explain tena, si explain. Si explain.
Relax, ni joke ya chutulia ni nini? Hata inakuwa terrifying. Ni nini? Sibonge.
Nilikuwa nasema.
Ati Linda kapata terrifying.
Alienda kupata vitu zenye zinashtua basi. Sasa shida, yaani naogopa hata kuongea juu utachukua maneno yangu uweke jokes tena.
No.
Hiyo vitu akaona Steve hata nini.
Akaona akiambia vitu kwa Steph atachukia Mungu.
Sasa basi okay, ni sawa.
Tusikie, bado sijamaliza. Akaona kitu hii nikiandika. Okay, sasa akaona. In fact aliandika, alisema acha niandike kitu kaa hii. Mimi naona huko hivi hadi mimi mwenyewe siamini. Na watu wanatoshana bana, mtu yuko more than Gen Z Goliath. Wengine yani tu watu wengine wanachomwa like si mbinguni.
Mbinguni wanakaa hivyo. Au place zingine zingine tu.
Specify mbinguni.
Eh.
The other place aside, apart from world, place yenye ma angels wana work vitu kaa hizo.
Eh.
Akasemaje, lazima niandike. So vitu zilikuwa hapo ni vitu za kushtua. Wewe unasikia masoja wa hell wanakaa hivi na hivi na hivi na hivi. Heaven kuko hivi na hivi na hivi. Hapa
Mbona hell kuna masoja?
okay. Sijasema kuna masoja, nimesema for example sikie amekwambia kitu kaa hii na hii na hii. So una get?
Oh, ni example. Oh.
Like ni vitu za kushtua.
Ungeamini unajua, si ndio?
Ningeamini but nikota kuichambua.
So tunaona kitu kaa hiyo kama Revelation yenyewe bado watu hawaelewi. Sasa Book of Enoch ilikuwa more worse than Revelation. Sasa unaona Book of Enoch ikakam sha.
Sijui Revelation iko wapi?
Yeye wa mwisho wa Bible yenu unasikia kama seven demons and sijui nini.
Seven demons. Mimi guy, pastor akijaribu kupreach hiyo.
Bro, je, si kitu kaa hiyo.
Naweza isha ni aje? Mbona nipea jaba mchana ndi?
Sasa unaona wewe sasa shida yako unaona ni kama ni jaba.
Sasa ni jaba. Sasa, kuna shida mimi kuona kama ni jaba.
Si shida, inategemea na yule pastor na explain itakaa
Alafu
Lakini pia si pastor wangu anaamini pia.
jaba.
Pastor wangu kuna pastor anakuta anahubiri tu vitabu tano peke yake.
Yeah.
Hizo zingine unaona pia ni stories za ajabu zimepigwa hapo.
mapasta wenyewe.
Eh.
Mbona unawatetea Bible kama pastor mwenyewe anajua tu ni jaba?
Mimi sitetei Bible.
Tena umeamruka.
Usikie sasa. Unajua mimi najaribu kupea kitu kulingana na vile ziko.
Wacha sasa ni concentrate.
Mimi sitetei Bible.
Mhm.
Unajua nikitetea ni kama nakutetea. Unajua kutetea mtu ni kama amefanya makosa, unamleta akuwe right.
Mhm.
Ama hajafanya makosa ameekelewa.
Mm.
So mimi sitetei Bible.
Mm.
Sababu Bible yenyewe iko right, tuachane tu. Mimi nasema chenye Bible inasema tu.
Mhm. Oh, unasema cha Bible inasema.
Na kitu ya kwanza Bible inasema aje?
Ushajiuliza? Eh.
Kuna verse ya Bible inasema aje? Mungu mwenyewe anasema vile nyinyi mnafikiria si vile mimi nafikiria.
Mm.
Hiyo ndio kitu ya kwanza itafanya mimi na binadamu ni tofauti.
Mhm.
Hiyo tu. Vile utasoma hii Bible uelewe, si vile mimi nimeisema. Alafu unajua anasema aje?
Na ati
Sijui ushasikia hii part. My people perish
because of
lack of knowledge.
Ongeza iko silver zako.
ngoto yangu man, hiyo imekaa, sijaivalia. Ati?
Unadai nini ingine? Unadai?
Eh, dai.
Nini?
Ilikuwa ni edit man.
Kuna part umesema eti
Gani hiyo?
unajua mi niko keen sana. Hata kama najua si mi the next of kin. Kuna part umesema, umesemaje man? Kaa inapotea. Fuck.
Nimesema hizi vitu mbili.
Ndio hiyo. Ati Mungu anajua, aliandika, alisema vile unaelewa si vile nimeandika, si ndio? Umesema
Penye unaelewa si mimi naelewa. Ama
Mungu alisema hivyo.
Vile unaelewa si vile mimi naelewa. Vile unafikiria si vile mimi nafikiria.
Mimi ama Mungu ama watu tofauti.
Mungu.
Vile Mungu anafikiria si vile mimi nafikiria.
Exactly.
Vile yeye anaelewa si vile mimi naelewa.
Si vile unaelewa.
First question. Who wrote the Bible?
Watu wengi.
Watu wengi. Inspired by God.
God. Exactly.
Huyo God anasema chenye nafikiria si vile unafikiria. Mbona basi atuandikie vitu zenye anafikiria akijuanga mimi sielewi.
Exactly. Exactly. Nilikuwa tu nakuja hizo swali.
Eh.
Unajua sana kuingiza deep tena.
Let's go man.
Kitu ya pili nilikwambia ni nini? My people perish because lack of knowledge.
Lack of knowledge. Mhm.
Ndio ukuwe na knowledge ya God, ni lazima ukuwe side yake.
Mm.
Hiyo ndio itakuwa. Ndio ufikirie kama yeye. Ndio nyinyi wote mkuwe mnafikiria to the same. Acha tuweke kitu watu wawili wako kwa koti.
Mm.
Huyu anasema wewe uliiba kalamu.
Mm.
Mimi nasema mimi sikuiba hii kalamu.
Mhm.
Hao ni watu wawili wanafikiria to the same. Umeona?
Mm.
Hawezi patana.
Aha.
Ndio maana kuna judge katikati.
Judge.
Anajaribu kuangalia who's the nani kuna valid point.
Okay.
Lakini tukitoa judge, kuna watu wawili.
Mm.
Wewe umeniibia kalamu, si mimi ndo nimeiba kalamu. Wewe ndo umeniibia, si unaona?
Umeniibia. Mhm. Mm.
So ndo watu wawili wapatane, ni lazima mmoja arudi chini, akuje kwa mwingine, wote wa agree, okay ni sawa nimekuibia kalamu.
Mm. Mm. Mm.
Tuende step by step tuone vile hii kalamu ilikuja hadi ikakuwa ni mimi.
Ni mimi.
Hapo si ukweli itapatikana.
Eh.
Obviously ukweli itapatikana.
Mhm.
Ndo the same thing Mungu anasema.
Mhm.
Vile unafikiria si vile mimi nafikiria. Kwa sababu bado uko on the other side.
Mhm.
Ni lazima ukuje side yangu to flow, tuende na flow ndo tupatane.
Alright. Mm. Mhm.
Hapo umeelewa?
Alright. Nakupata.
Ni hivyo ndo iko sasa. So wewe ukisema mbona tupe kitu yenye najua tutaelewa.
Mhm.
The fact that alipatia huyu mtu alimuinspire andika Bible.
Mm.
Aliweka na akaweka watu kama mapastors, unaona kama okay. By the time ilikuwa prophets.
Aha. Mhm.
Akina Nehemiah and stuff.
Mm.
So unaona walikuwa wanaenda
Unasikia Nehemiah?
mimi kama niko na swali imefika.
Eh.
Yeah.
Kuna kwa kitabu inaitwa Matthew, Mark.
Matthew, Mark.
Mark, Luke.
Si unazijua hizo gospel?
Yeah.
Eh.
Mbona zote anga hazifanani na zinaongea story the same? Juu
Story gani kwanza juu mimi sijui.
inaongea mambo ya Yesu lakini inaongea si hivyo.
Eh.
Unasema
Like hii kitabu inaongea mambo ya Yesu lakini inaongea vitu tofauti na ingine.
unaona kama Yesu alipokufa, alikuwa sehemu yako kwa hiyo tomb. Sijui kwa Mark kama kitabu kingine inasema watu wenye walienda kuangalia alikuwa mama wawili, sijui mother ya nani.
Mm.
Ingine inasema sijui alikuwa tano, akiongea sijui akaongozwa na nani.
Sasa nikwambie
Mm.
kuna vitu zinaitwa version of the Bible.
Mm.
Kuna King James, kuna Gideons, kuna sijui nini and stuff and stuff and stuff.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa unajua mimi sibishanangi na kitu yenye siko sure.
Mhm.
Kama yako siko sure.
Mm.
Lakini kitu niko sure nayo, The more Bible zina, the more tunaendelea kuishi, the more Bible inaendelea kuwa simplified.
Lakini sasa hii yangu sema mambo ya version, unasema Bible. The Bible is the same. Lakini vitabu hizo hazisongei the same thing.
Si versions. Najua nasema mambo ya King James
Version
Ndio nasema, lakini ndio
ni nini? Unaona?
sasa Bible ni the same tu hiyo.
nasikia hapo, unajua hapo yako sijaisikia. In fact unasikilia kwako.
Mimi nishasikia kitu kama hiyo but mimi sikushindania juu. Who cares?
Juu kitu mimi najua, sijui ni mademu watatu ndio alienda huko.
Okay, kuna hiyo ya mademu watatu. Mary,
Sijui Mary Magdalene, sijui na nani.
Martha, Joseph akuwa.
Magdalene, sijui Magdalene.
Walikuwa watatu, si ndio?
Joseph akuwa.
So nashangaa watano wametokea wapi? Juu mimi najua the next thing after ametoka ndio crew ya masoja na watu wengine ndio ilifuata.
Niko na swali nimesahau eh.
So yako labda niangalie. Ndio siko sure nayo.
Ema angalia vitabu zinasemaje zikuwa zote. Hizo gospel zinasemaje?
Hebu jaribu kuvuta chenye nilikuwa nataka kusema.
Hata hiyo nda search aje. Hebu nione.
Sema hizo zinasemaje zote? Tutumie version gani hapa?
Oh, niyo mambo ya versions.
Between Matthew, Mark,
Umesema due to different versions of Bible unapata zinaongea vitu different, ndio?
Version of the Bible.
Unapata zinaongea vitu tofauti.
Okay, zinaongea the same thing, but kulingana vile zinakatwa katwa zinaanza kusplit, zinaongea ni kama vitu tofauti.
Tofauti. Haya. Turudi hapa hivi kwa judge. Huyu ameniibia kalamu yangu. Si ndio? Kuna mtu ameniibia kalamu yangu. Kuna mwenye anasema ameibia. Okay, kuna mimi nasema nimeibiwa kalamu na kuna mwenye wewe na kuclaim umeniibia pen.
Hebu kidogo tu nielewe, acha ni search hii.
Okay, search kwanza.
Acha ni focus na kitu moja.
Napenda search minds.
Both books. Eh?
Acha ujinga.
Sawa, acha tu ni search juu yes, search mind. Books. Umesema wanawake, si ndio?
Angalia tuanzie wa kwanza.
Half-conscious addicts with deep sores and bent backs are becoming a more frequent sight in several countries, especially in the US, where the zombie drug is quickly gaining traction.
Inaitwa Chromebook, si ndio Steve? Yeye nimesahau penye nini zinatokanga. Emoji.
The zombie drug xylazine, also known as Ketamine, is originally an animal tranquilizer
Nakumbuka nilionanga afu sijui penye zimeenda.
Emoji.
that is both cheap and easy to access.
Uliza short baba.
As a result, it has made inroads.
Sure.
Uliza short baba.
Baba ni nini?
Naitangwa emoji. The short baba. Ama naitangwa aje? Emoji ama emoji. Sijui.
Yaani acha niulize yangu mimi nilekeza ya ingine. Ati emojify, hata je una hizi.
Pa pa pa.
Versify, emojify, sijaiona hizo.
Mimi najiuliza swali nyingi sana.
Oh. Hadi nimeona kitu kaa hiyo. By the way, sikuwa najua kitu kaa hiyo. Yes, it's a contradict. Book of Matthew nasema ni mademu wawili walienda. Mary Magdalene na Mary the mother of James. Si ndio? Hao ni wawili ni Matthew nasema.
Mary the mother of James.
The mother of James, yeah. Mark inasema ni watatu. Mary Magdalene, Mary the mother of James na Salome, si ndio? Luke inasema ni watatu pia. Mary Magdalene, Mary mother of James, hivyo tu. John dem mmoja ndo ako mentioned, Mary Magdalene. Lakini sasa naambiwaje, they don't contradict, they emphasize different witness. Some writers name only key women, others list everyone present. So hapa hivi hata tukiangalia hatuko sure ni wangapi, but kenye hii inajaribu kusema, though mimi siunganangi na ChatGPT, nasemanga tu chenye inasema. Inasema hizo verses kuna yenye zina focus tu na mtu mwenye, zina focus yani na mtu ma witness,
The focus. Wana focus na the focus. Unacheka si ni ukweli? Ni ukweli.
Like wana focus na the main character. Unaona? Mary Magdalene aliona akapata. Hakuna. Hasa kuna wengine wanasemaje? Mary Magdalene aliona, hakuna. Tena nani akaona, hakuna. Tena huyu akaona, like kitu kaa hiyo. Though yako hadi umenichanua, sijajua kuna kitu kaa hiyo.
Yuko wapi?
Eh?
Yuko wapi?
Nini?
Kichanuo.
Hata nywele zimezichanua naona vile zinakaa.
Ulikuwa unaniuliza swali.
Yeah. Tuingie mosque kidogo.
Mosque. Ngoja yako ilikuwa ya mosque hata kwanza before. Ulikuwa unauliza story ya judge.
Sita kwenda kuswali.
Plus u.
Okay. I digress. I digress, man. Nasema na claim umenibia pen.
Oh, yes.
Unasema hujanibia.
Sijakuibia.
Tukue na
Hebu tutulie kwanza. Ndio in real sense, hebu tuweke. Ndio tupatie hiyo idea. Nani ameiba? Ni ukweli pia nimeiba ama hujaiba?
Hatujui nani ameiba. Niko mimi na wewe kwa hii room.
Aha.
Nimeacha laptop yangu hapa. Uko na funguo? Niko na funguo. Nikatoka nikienda shule. Wewe ukatoka umeenda shule.
Tukarudi tukapata hakuna laptop.
Sote tumeacha laptop. Kurudi hakuna laptop. Who is who?
Okay.
Mimi kama mwenyewe nitasema mimi niliacha.
Nimekuibia.
Nikopi laptop yangu kijana.
Obvious.
Twende kukuwe kwa koti. Tuseme sasa mimi nasema umenibia lapi, unasema hujaiba.
Sijaiba.
Najua wewe hujui kama nilitoka nayo. Na pia mimi sijui kama ulitoka nayo.
Ah, the fact that umesema uliacha inamaanisha pia mimi niliona. So tuko sure ulitoka bila.
But niko na funguo, unaweza enda mimi rudi nichukue.
Sasa ndio hetu tuendelee kwa rafiki yako.
Si ndio?
Ehe.
So mimi najua umeniibia. Na wewe unaweza pata niko genuine iliibiwa, but sijui kama ni wewe ama si wewe, but since tuko na funguo wawili, najua ni wewe. Si ndio? Tuseme kukuwe na waitangu aje? Witness watatu. Tuseme ni wanne. Niseme niko na witness. Hawa na waliona nikitoka kwa hiyo room bila laptop. Na cheki. Then nasema nini? Wakikam kila mtu anaweza kutoa maoni tofauti. Mimi nilimuona nayo ni kama hakuwa nayo, ni kama alikuwa nayo. Unaona? Do you know hapo hivyo like siwezi kuwa clear. Judge hawezi declare
Hawezi amua ni nani.
hawezi amua kama nilitoka nayo. Jua witness wote wanne nimekam nao, hawasemi the same thing. Hiyo ndio part nasema part ya different versions. Hata kama kwa different versions za Bible ama za nini, zinafaa ziseme the same thing. Juu fact ni fact.
Ndio acha nikwambie, mimi nimekupata exactly.
Unalipata?
Acha nikushow that vile nimesema different versions simaanishi zinasema different things.
Fact ni fact.
Different versions.
But tumeona zinasema different things. Umesoma.
Hii hapa, hii ni hizo verses, hizi si versions.
Ni same tu hizo verses, but zinaongelea mtu mmoja.
Hizi ni verses.
Zinafaa ziongee kitu iko.
Usikie. Unajua sasa ukiongelea versions na hizi verses, hizi ni vitu mbili tena nataka ni explain.
Okay, acha basi niweke stroke versus stroke versions.
Hii ni verses na kuna versions. Hiyo ni explanations mbili.
As in
Verses ni tofauti na versions ni tofauti. Unajua versions unaongelea the whole book of the Bible.
nakupata ni tofauti version.
Verses hapa tumeona verses vile inasema.
Sasa basi tuseme basi verses.
Hapa hivi kuna okay, unaona, okay, acha nikupe. Kwa keynote kwa verses, tukiongelea verses kuna idea moja ina align na kila mtu. Mary Magdalene ako kwa kila mtu. Kitu ya pili, wote walipata Yesu hayuko. So tushajua.
But mbona huku hivi kwingine kuna makona kona?
Kuna kona wapi? Hii imeexplain na watu wengine. Yaani sasa ni kama tuseme wewe uko na witness vile umesema wanne. Wa kwanza anasemaje? For sure niliona Abbas atoka kwa gate bila laptop. Hata hakuwa amebeba kitu. Ameenda.
Ameenda.
Huyo ni wa kwanza, si ndio? Wa pili akuja aseme.